Asubuhi ya leo kataa roho ya udhaifu. Roho ya udhaifu hatuihitaji. Roho ya udhaifu itatunyima kwenda kwenye kumtumikia Mungu. Roho ya udhaifu itatuondoa kwenda kwenye makambi. Hivi ukiwa kwenye una udhaifu utaenda kwenye makambi? Roho ya udhaifu itakunyima. Lakini asubuhi ya leo Bwana ni jabali. Tukatae. Peleka kwa wakati mwingine udhaifu mwingine hauji kwako. Wakati mwingine udhaifu unakuja kwa wengine, watu wa nyumbani mwako. Fikiria mtu akitoka huko kijijini au akitoka popote pale akakaa miezi mitatu, nini kinatokea? Wewe ambaye huugui tena unakuwa mgonjwa kuliko anayeugua. Kwa taarifa yako, mgonjwa huwa hawazi kama wanaomuuguza. Mgonjwa kazi yake, mbona hamjaniletea chakula? Mbona hamjaniletea kale kasoda? Yaani leo nilikuwa nahitaji sambusa, leo nakuhitaji naambia, lakini wewe mshali wewe, kule kulikuwa unakula sambusa kweli? Au umekuja kutufanyia? Basi leo asubuhi ya leo sisemi tusiwauguze, lakini mwenye anayeuguza huwa anakuwa kama mgonjwa kuliko mgonjwa. Hebu tukatae vitu vya namna hii. Tumwambie Mungu tunakuhitaji. Wewe ambaye una tatizo ya uti wa mgongo kwa eneo hili, eneo la katikati ya mgongo, hapo katikati ya mgongo kama kuna vitu vichomi hivi, hebu Mungu asitembelee kwenye mifupa hiyo. Wewe ambaye tumboni kuna kama kitu kinatembea, inawezekana ni kweli kuna uvimbe, maana sasa hivi tuna vimbe za aina mbili. Tuna vimbe zinazotokana na dunia yetu jinsi ilivyo, vyakula na kadhalika. Lakini kuna vimbe zingine ni bandia ambazo adui amezileta kama vimbe. Hata ukienda kwenye vipimo wanashangaa. Wakati mwingine kuna unaweza mpaka wakapasua tumbo, wanajilaumu, kwa nini tulimpasua, uvimbe gani huu? Wanaambizana mimi nilivyosoma. Basi Mungu afanye kitu asubuhi ya leo. Inua mkono wako wa kulia juu. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Tazama saa hii na majira haya, tumetambua adui amefanya biashara ya magonjwa na udhaifu kuwa sehemu yetu ya kutunyamazisha, kutufanya tuache kasi na shauku ya kukutumikia. Tumeinua mikono yetu ishara ya kusema kwako juu kuna msaada. Bwana, neno lako linasema hakika umeyachukua masikitiko yetu, umejitwika huzuni zetu. Adhabu iliyokuwa tuipate sisi juu ya amani yetu, juu ya amani uliichukua wewe, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba Mungu wetu, asubuhi hii na wakati huu ninaileta mikono hii yote. Wajua kile ambacho wanapitia, wajua hali anayokutana nayo. Bwana, wengine wanapitia BP ya kupanda na ya kushuka, wengine wanapitia sukari ya kupanda na ya kushuka, wengine wanapitia vichomi migongoni na kwenye mifupa, wengine wanapitia katika hali ya hofu ya kukabiliana na kifo, hofu ya kifo. Bwana wa mabwana, Mungu wa karibu, ni nani aliye kama wewe? Tazama saa hii Bwana wa majeshi, husika na mkono huu, husika na mkono huu, husika na mkono huu, katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako pale unapoumwa, kama kuna mahali maalum panapoumwa, kama ni mwili mzima au ni vita katika ulimwengu wa roho, weka kifuani, Bwana ashughulike na wewe. Baba yetu na Mungu wetu, ni asubuhi nyingine njema. Tazama neno lako linasema hakika umeyachukua masikitiko yetu. Na iamuru ajenda na roho za magonjwa, na iamuru ajenda na roho za magonjwa. Ewe mjumbe wa shetani kupitia magonjwa, ewe mjumbe wa shetani kupitia udhaifu, ewe mjumbe wa shetani kupitia udhaifu, neno la Mungu linasema tangu utoto wake Alikuwa akidondoka kwa kifafa. Na sisi asubuhi ya leo, hata yale ambayo adui ameyatenda tangu utoto wetu, magonjwa yaliyokaa muda mrefu, udhaifu uliokaa muda mrefu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, fuatilia mkono huu, fuatilia mkono huu, chukua magonjwa, chukua udhaifu, chukua magonjwa, chukua udhaifu, chukua magonjwa, chukua udhaifu katika jina la Yesu. Hofu ya kifo, hofu ya kifo, hofu ya kifo, hofu ya kifo, kamba za mauti, mwandishi anasema zilinizunguka, hofu ya kifo ikanitawala. Bwana wa majeshi, na kuamuru, na kuamuru na kukuagiza ewe hofu ya kifo, hofu ya kifo vitandani, hofu ya kifo kupitia ndoto mbalimbali, hofu ya kifo kupitia kukata tamaa, hofu ya kifo kupitia ugonjwa wa muda mrefu, hofu ya kifo kupitia kunong'onezwa na adui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, nafungua ufahamu, nafungua akili, nafungua kila mateso, nafungua katika jina la Yesu. Tunawaleta mama wajawazito, tunawaleta mama wajawazito, tunaikataa roho ya uharibifu wa mimba, tunaikataa roho ya uharibifu wa mimba, tunaikataa roho ya uharibifu wa mimba. Tunayaleta matumbo yaliyofungwa, tunayaleta matumbo yaliyofungwa katika jina la Yesu. Tunatamka baraka kwa ajili ya wale waliofungwa. Fungua matumbo yao, fungua matumbo yao, fungua matumbo yao. Umesema kwetu hakutakuwa na tasa. Bwana wa majeshi, tunaondoa na kukataa Bwana, waliochelewa kupata watoto wape watoto, waliochelewa kupata watoto wape watoto, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni utoshelevu wetu. Katika jina la Yesu, wewe ni jabali letu. Wewe ni jabali kwa taifa letu la Tanzania. Wewe ni jabali kwa ajili ya dhehebu letu la EAGT. Wewe ni jabali kwa ajili ya ukoo na familia zetu. Bwana wa majeshi, kwako tunakimbilia, tutakuwa salama.